Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha na ndivyo twaelekea katika awamu yetu ya mwisho kabisa asubuhi ya leo. Hapo awali tulikuwa tunatengeneza ama tunaoka keki ya aina ya White Forest, na kama ulivyoona mtazamaji kwamba tulikatizia, hatukuweza kuirembesha ile keki ili iweze kuwa na mvuto zaidi. Kwa hivyo mtazamaji, kuweza kuendelea na nakala ile, hakikisha kwamba unazidi kutizama Kudzacha kila siku ya Ijumaa kuanzia 12:30 kumradhi mpaka saa 3 za asubuhi. Lakini kwa sasa mtazamaji, tukiendelea na ratiba kumalizia ama kutufungia kipindi asubuhi hii ya leo, anafahamika kama Kenneth Nyamwamo Kinara ambaye ni mgombeaji kiti cha ugavana hapa katika kaunti ya Nairobi, ambapo tutaweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na kaunti hii ya Nairobi. Tatizo liko wapi? Shida ambazo tumeweza kupata katika bunge letu la kaunti hii ya Nairobi. Ni kipi ambacho wale magavana ambao wamekuwepo hapo awali wawili waliweza kukosea, na ni vipi ambavyo tunaweza endeleza kaunti hii ikiwa ni baadhi ya kaunti ambayo ina umaarufu sana katika watalii na katika manchi ya ughaibuni, kuhakikisha kwamba angalau tunabadilisha sura ya kaunti hii ya Nairobi. Kenneth hapa ameketi, ni mwanabiashara, vile vile ni mtu ambaye amejihusisha sana katika masomo ya teknolojia na vile vile ni muuguzi. Kwa hivyo anasema kwamba yeye ana tajriba ya kutosha kuweza kuongoza kaunti hii ya 047. Shukran sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo.
Asante.
Kwanza kabisa nataka tuanze na profile yako ni kubwa sana na ni nzito sana. Umeweza kutokea maeneo ya Kisii ukasoma, ni mtu ambaye umesoma, umeenda hata ukakaa ughaibuni kwa muda mrefu. Watu wengi wakiondoka Kenya huwa hawana haja na kurudi tena. Wewe ni lipi ambalo limekupelekea kusema kwamba unataka kurudi nyumbani, unataka kiti cha uongozi na unataka kubadilisha maisha ya watu?
Napenda nchi yetu ya Kenya, napenda Nairobi. Nimekaa Nairobi miaka mingi, nimeona shida zile ziko Nairobi, na opportunity ilitokea, nikaona this is the best time yangu kusimama nikuwe governor Nairobi. Service delivery kwa iende, nataka kuweka service delivery iende mpaka kwa ule mtu wa chini kabisa.
Naam.
Kitu ingine nataka kusaidia wanabiashara, nataka kufanya Nairobi ikuwe business friendly. Nataka kueliminate all forms of harassment kwa wanabiashara wale, ikuwe hawkers, ikuwe wenye duka, ikuwe ni nani. Binadamu hafai kuharasiwa akifanya biashara. Kitu ingine nataka kupromote, the way nataka kupromote biashara hii Nairobi ni hawa watu wenye biashara ndogo, nataka kuwapatia loan ambayo sio kama ile idadi na interest ndogo kushinda ile ya bank, ndio waweze kuinua biashara zao, watu wainuke kifedha.
Labda umesema kwamba umeketi katika mji wa Nairobi na unaona kwamba Nairobi ina matatizo mengi tu ambayo unahisi kwamba una suluhu kwa matatizo hayo. Labda kwa ule muda wote ambao umeketi Nairobi, tatizo kubwa kabisa ambalo unahisi wakazi wa Nairobi wana changamoto kubwa zaidi ambao wakazi wa Nairobi wanapitia ni ipi na suluhu ni gani?
Saa hii kuna issue ya congestion. Mtu anakaa jam mpaka anasikia kaa kichwa inamuuma. Kuna upungufu wa utaratibu the way watu wanaendesha magari, the way bodaboda wanaendesha magari. Hawa watu wote tunawapenda, hata tunapenda watu wa bodaboda, wasini mistake, lakini city inahitaji utaratibu.
Naam.
So the way ya kufanya hii mambo ni mi nataka kuintegrate teknolojia, sayansi na teknolojia.
Kivipi?
Niko na master's degree in data analytics na hizi cities kubwa duniani zimeembrace data analytics kusolve hizi issues. So unachukua data, tuseme kama ni congestion, unachukua ile data ya congestion unaiweka kwa computer, unairun, kuna computer, kuna programs una run hizo nini zinakuonyesha zile the way unaweza tatua hii shida kisayansi. Unajua watu wanaona, oh, hii barabara imekuwa ndogo tuipanue, barabara imekuwa ndogo tuipanue, lakini there is so much unaweza fanya kupanua barabara. Kuna vitu zingine pia tunaweza fanya, kama hapa Nairobi tukiintroduce a tram system ambayo inatoka from one end of CBD to another end of CBD. Watu waache kutembea, watumie hizi vitu.
Kitu ingine ni kuintegrate different form, kama kuintroduce ile 24 hour economy, tukuwe na shifts tofauti, watu waache kuingia Nairobi saa fulani na wanatoka saa fulani, waingie masaa tofauti. So there is a lot of vitu tunaweza fanya kuintegrate, tukiziintegrate zisaidia na hii mambo ya congestion. Na hizi vitu ukiziweka kwa kompyuta, run computer itakupatia zile possible solution based na ile data umeipatia. So that's where nataka nipeleke Nairobi.
Katika mpango wako, iwapo utaweza kushinda, kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba wakazi wa Nairobi hawakai masaa 3 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 ili kuweza kuingia mji mkuu, sio?
Ndio, sawa. Naam.
Kuna tatizo nyingine ambayo nimeona wagombea karibu wote wa kiti hichi cha ugavana wa Nairobi wanasema watahakikisha kwamba wataweza kusaidia na ni service delivery. Unakuta kwamba kuna huduma nyingi ambazo mkazi wa Nairobi anatamani kuwa nazo na hakuna. Ukizungumzia swala la service delivery, wewe unahisi kwamba ni kipi ambacho kimekuwa kikifanywa kimakosa na labda suluhu yake ni ipi?
Unajua, the previous politicians hawajakuwa wakipeana practical solutions kwa hizi mambo. Wanaahidi voters lakini hawatoi suluhisho ambazo ziko practical. One, kwa sababu najua some politicians hawataki kukasirisha group fulani nini, ama walichukua pesa mahali fulani hawataki kuwakasirisha, so hiyo wanaenda tu in circles.
Naam.
Lakini mimi nataka service iende kwa mtu mdogo. Number one, kwa sababu nimekuwa mtu mdogo hapa Nairobi. Number two, hawa watu ndio wanarun Nairobi, mbona tusiwapatie hizi services? Nimetembea Nairobi yote nikiuza sera zangu, na kitu mmoja watu waliniambia, especially watu kama huko Njiru, waniambia hawana title, hawana maji, hawana stima. Kaambia the first 100 days tutafanya what I call a fact finding mission, tujue hii maji imefika wapi, kwa nini maji haiko Njiru, nini tunaweza fanya maji ifike Njiru. Tuone hii service ifike, ikifika huko imefikia mtu mdogo.
Naam.
Lakini tukicheza cheza, labda ulichukua pesa from special interest ambao wanauza maji Nairobi, utapeana maji Njiru aje? So my plan is to go on a fact finding mission. Ikishaingia pale nione vile kitu ya kwanza tujue maji imefika wapi. Kitu ya pili, kwa nini hakuna maji huko? Nini tunaweza fanya tuweke maji huko? Nini tunaweza fanya tuweke stima huko? Ili hawa watu wote, huu mtu mdogo ambaye ako hizi areas ambayo kila siku anaamka saa 11 anaenda kutafuta riziki, ye pia aone services kutoka kwa county. Ni watu wa county. Yeah.
Umezungumza vizuri ukisema kwamba ungependa kuwa na fact finding mission, ujue kama tatizo liko wapi na ni kipi kinaweza kufanywa kwa haraka kuhakikisha kwamba mkazi wa Nairobi anapata zile huduma muhimu kwake. Umetaja kitu moja ambayo ni maji, ambayo naamini wakazi wote wa Nairobi wanakuwa na shida na changamoto ile. Kila uingiapo ni boza, ukiingia ukitoka utaona boza. Yaani maboza yamekuwa kama magari ya kawaida yakiweza kusambaza maji. Gavana aliondoka Sonko alisema kwamba shida ya Nairobi ni cartels. Anasema kwamba kudeal na wale watu inakuwa ni tabu. Kwa hivyo wewe unahisi kwamba ni suluhu gani iko? Manake ni hali halisia ilivyokuwa na ni changamoto kwa Mkenya, manake hawezi kupata huduma ya maji. Kwa hivyo ni lipi utafanya kuhakikisha ama ni lipi linapaswa kufanywa kuhakikisha kwamba angalau mkazi wa Nairobi anapata zile huduma ambazo anatazamia kupata kutoka kwa serikali?
So cartels kudeal nao lazima uelewe mindset ya cartels. Cartels wana behave kama gangs kwa nchi zingine, so wanaangalia opportunity, wana test hiyo opportunity. If they get away na hiyo opportunity, alipoingiza mguu mmoja anaingiza mguu ingine, akiona hakuna kitu anaingiza mwili yote, ana control hiyo area. Amepata polisi, amecontrol hiyo mahali, kila kitu. So kile tunaenda kufanya ni kuseal hizo loopholes. Maji tuna hizo matruck unaona za maji.
Naam.
We are going to find out hawa watu, mbona watu wanakosa maji, lakini hawa watu wanatoa maji wapi? Na hii maji wanatoa wapi? Ni maji ya nani?
Maji ya county, hiyo kitu tunaifunga, tunaistopisha, waache kuchukua maji hapo kwanza, kwa sababu the only way you can deal with cartels ni kuseal loopholes. Useal zile loopholes wame create, wame take advantage of, because usiposeal hizo loopholes utakuwa unafanya kazi bure, utakuwa unapigana huku wanaenda huku, unapigana nao huku wanaenda huku. So we seal all the loopholes, we follow the law, we return zile vitu zimenyakuliwa, ile mali ya county tuirudishe kwa county kwanza, hata kama ni kutumia, si NMS iko hapa, hata kama ni nataka kufanya hii in collaboration na national government.
Naam.
Hii si kitu utafanya mtu mmoja, so tusema hey, hivi ndio vile mambo iko tu, hii mambo mnisaidie ni kama hii ndio mambo wanafanya na maji, tuseal hiyo loophole ili tu hii maji tuweze kuipatia watu, kwa sababu unajua they use your loophole and then now they want to profit economically.
Naam. Bwana Kenneth, tumezungumzia swala zima la msongamano hususan katika maeneo ya katikati mwa mji wa Nairobi. Tatizo kubwa ambayo wanabiashara vile vile na wakazi wa Nairobi wanapata ni ya parking. Unakuja na gari lako, huna maeneo ya kuegeza gari lako. Kuna baadhi ya mataifa ambayo wameweza kuwa na teknolojia kuwasaidia zaidi kuweza kuwa na maeneo makubwa mapana yanayoegeza magari mengi. Shida ya Nairobi iko wapi?
Number one, Nairobi, in my opinion, hatuja integrate other solutions. Zile parking ziko ni parking zilijengwa zamani sana.
Naam.
So parking inaweza kuwa very good source ya income kwa county. Kuna parking imetengenezwa pale vizuri sana pale Catholic Parochial, pale Holy Family Basilica. Tukitengeneza parking kama hizo kama 20 kwa hii Nairobi, hii itasaidia na mambo ya parking. The way wameifanya, wamejenga huko chini wakaweka mpaka floors, naenda mpaka hata floor ya 5 huko chini. So hatuna ardhi juu, tunaweza fikiria hiyo solution nyingine ya kuweka parkings chini, underground parking, ile watu waweze kupark. Tunaweza chukua hiyo mfano wa Catholic Parochial ile wanafanya, tujenge za county hapa Nairobi.
Naam.
Yeah, badala ya zile zilijengwa zamani, ilikuwa in the 70s kabla population ijaongezeka. Sasa hii population ni kubwa sana. Yeah, so we need to think about innovative solutions, na hapo ndio nakuja nazo, because hizi vitu ukizingiza kwa kompyuta inakuambia we can use this solution, we can tumia hii solution. Kuna models za hizi solutions.
Naam. Umezungumza vizuri ukasema kwamba kuna models ya kila kitu. Na ningependa nitajie kitu ambacho umeweza kukifanya na naamini kwamba ni sawa ulimwenguni mzima, swala la matibabu na healthcare. Kwanza kabisa kuna swala hili la NHIF na kuweza kupata huduma ya kiafya kupitia NHIF. Na naamini kwamba umeweza kuona runinga na ukaona zile taarifa kwamba specifications ni tofauti, vile vile yaonekana kwamba kuna himizo zaidi ya watu kuweza kuchukua ile bima ya afya. Sijui maoni yako kuhusiana na swala lile ni ipi? Maanake ni kweli kwamba afya ni kitu muhimu kwa kila binadamu, lakini tukumbuke kwamba watu ni wa tabaka mbalimbali, sivyo?
Yes.
Unahisi kwamba shinikizo hili ni sawa ama ni lipi linapaswa kufanywa zaidi kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kuwa na haki hii ya huduma ya kiafya?
Kwanza Kenya tunahitaji kwenda kwa hiyo mwelekeo wa universal healthcare ili kila mwananchi akuwe na access ya healthcare.
Naam.
Now, so serikali ina propose kama uko self-employed unalipa shilingi 500 na kama umeajiriwa unalipa 1700. So the idea between hizi numbers ni wale watu ambao wako na pesa zaidi walipe more na wale wako na pesa kidogo walipe kidogo, lakini sisi sote tusaidiane, kila mtu apate healthcare. Lakini kwa self-employment hawaja specify. Mi nataka ikuwe income specific, waseme hii range kutoka hii range ni hii pesa, hii wale wanatengeneza hii range kutoka hapa mpaka hapa ni hii pesa, iende hivyo mpaka ule mtu mdogo. Self-employment kuna watu wanatengeneza pesa mingi sana, kuna watu wanatengeneza milioni 10 kwa mwezi, so huyo pia analipa 500 na ule mama mboga.
I don't think ni halali. So guidelines ikuwe more specific, waseme okay, tunatumia, mi nataka watumie income ile mtu anatengeneza. So hii income ni hii, vile tu wanafanya taxes, ikuwe in a more progressive way, ndio ule mtu ako chini asiumizwe na ule mtu anatengeneza pesa mingi.
Naam.
Na pia pesa ikikolektiwa mingi kwa NHIF, services delivery inakuwa wanaweza, ule mtu ako chini anaweza enda akafanyiwe surgery bila kutumia pesa mingi.
Naam, shukran. Tutaweza kuzungumzia swala hilo la afya na mengine mengi hapa kwenye mduara pale ambapo tunabainisha mambo tofauti kuhusiana na kaunti hii ya Nairobi, lakini kwa sasa mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, usibanduke. Naam, shukran kwa kuendelea kukaa nasi mtazamaji asubuhi ya leo. Hii ni Kudzacha. Iwapo ndio mara ya kwanza unaungana nasi, tumeketi hapa na Kenneth Nyamwamo Kinara ambaye ni mgombea ukiti wa ugavana hapa katika kaunti 047 ambayo ni kaunti ya Nairobi, na tumeweza kuzungumzia masuala mengi ambayo anahisi inachanganya na inamtatiza mkazi wa Nairobi. Na pale ambapo tulikuwa tumefikia kabla ya kwenda mapumziko, mtazamaji, tulikuwa tunazungumzia swala zima la huduma ya afya. Shukran sana, na tukizidi kusonga mbele katika mjadala huu, tulikuwa tunazungumzia swala zima la huduma za afya. Umetaja vizuri kwamba pale ambapo kuna bima ya afya na serikali inaweza kupata pesa kupitia zile bima ambazo wanabiashara tofauti na waajiriwa tofauti wanaweza kuchanga, basi huenda ile huduma ya afya ikampata hata yule ambaye labda pato lake liko chini ama kwa katika eneo ya chini katika eneo hili la Nairobi. Lakini tukizungumza hivyo, imekuwa ni kasumba kwamba ukienda kwa baadhi ya hospitali ambazo zinamilikiwa na serikali unakuta kwamba hakuna madaktari, wauguzi hawatoshi, kama ni zile equipment ambazo ziko pale ndani, unakuta kwamba mtu anaambiwa kwamba tunataka kuangalia labda kifaa fulani, lakini hatuna vifaa hivi, kwa hivyo nenda kwa hospitali nyingine, alafu ukipata majibu uweze kurudi. Labda unahisi kwamba suluhu itakuwa ni ipi? Maanake ndiyo tunaweza kusema kwamba tutoe mchango, lakini unakuta kwamba zile equipment ambazo ziko katika ile hospitali na hata personnel inakuwa hakuna.
Serikali. Kitu ya kwanza ni hizi matenda. Kwa sababu mahospitali hazina mavifaa bora kwa sababu hakuna pesa. Pesa zilitolewa, watu wakazikula. Shida za equipment kwa mahospitali zetu ni issue za tenda. Hata saa hii kuna mtu ana run governor Nairobi na alikuwa implicated kwa zile tenda za KEMSA na is a popular candidate. Tuna reward watu wale wameiba mali ya umma. Kwa nini? Tunaumia, tunaona vile tunaumia kwa mahospitali, lakini hawa watu wakikuwa implicated na hii ni kama tuna wa reward na mapost kubwa kubwa. So mahospitali, kitu ya kwanza ni hizi stori za tenda zinafaa ziangaliwe. Usije ukapewa milioni 500 uka supply air. If there is no repercussion, hii mambo itaendelea hivyo hivyo. So there is supposed to be repercussions for people who don't supply the right specifications kwa hospitali. That's number one. Number two, NHIF ni universal healthcare, lakini wale watu wanafaidika sana ni private hospitals. So we need to come up with a policy where hii kitu ina benefit mahospitali zetu za kikaunti kwanza. Sisemi ma private zisipate watu kwa sababu wauguzi ni wengi, wengine wataenda private na ni wakazi wa Kenya. Lakini we need to come up with a system where we promote hospitali zetu za kikaunti. Watu waache kuiba pesa za tenda, because the richest people hapa ni wale wamekula pesa za tenda na wakasupply either faulty equipment or no equipment at all.
Naam.
So those people, instead of being rewarded, they need to be held accountable.
Ya, tusiende round kwa hii mambo. Hii mambo tunajua suluhisho zao, lakini tunaenda tu round, tunaenda tu round hapa na wananchi wanaumia.
Naam.
Yeah.
Umezungumza vizuri, umetaja kwamba saa zingine unakuta kwamba aliyefanya makosa ndiye yule ambaye anapatiwa tuzo ya kuwa na wadhifa fulani. Tukizungumzia vile, ukiangalia wale wapiga kura wa taifa hili, unahisi kwamba tumefika wakati wa kusema kwamba mpiga kura ameelimishwa vya kutosha ili kuweza kuwa na msimamo bora na msimamo ambao utamnufaisha yeye kama mkazi wa eneo fulani?
Naelewa mahali wapiga kura wanatoka, where they're coming from. Watu wamewapromise, hawanini, so mtu anasema wacha nikule saa hii juu hii ndio time ananihitaji, wacha nikule saa hii.
Naam.
Lakini hiyo iko na repercussions kubwa sana, kwa sababu huu jamaa unamkula saa hii atahitaji kurudisha ile pesa umekula. So akiingia pale ataangalia zile ujanja atafanya pale na pale, aone vile atarudisha pesa zake.
Naam.
So of the lesser evil ni watu wakae, watu wanajua. Voters are very educated. I used to think hawako, but they are very educated. Na wanajua. For example, Kericho, there was a guy ni, I think ni MCA. Watchman alielectiwa kama MCA na hakuwa na pesa, lakini walikuwa wamechoka na huyo jamaa mwingine. Saa watu they made a stand. Wakasema huu ndio jamaa tunataka hapa, na wakamuelect. So hii kitu inafaa iende countrywide. Unajua people are scared of change, people are scared of, kuna uoga ambaye ieleweki watu wako nayo. Mimi naambia watu kama unataka real change ya hii Kenya, take a stand. Wale watu ambao mnajua wana historia ya kuiba, wacha kuwa reward na mapost, kwa sababu they come to you, mnawapatia post. Mtu anatoka NYS anaenda anapewa governor. Mtu anatoka Kimsa na amekula pesa yote anakuja anarewardiwa na governor. Kwa nini? Wananchi, let's make a stand.
Naam.
Na hiyo nimeongea kama voter.
Wewe umeongea kama mpiga kura, sio kama mwaniaji kiti cha ugavana.
Yeah. Nimeongea kama mpiga kura.
Naam. Tukizungumza kama mwanasiasa, ukizungumza kama mwanasiasa ama mwaniaji wa kiti cha ugavana, imekuwa ni kasumba ya wanasiasa pale ambapo wanaingia katika wadhifa fulani, anasema kwamba ile hatamu yangu ya kwanza ya miaka 5 nilikuwa nasoma kazi. Tumeiona na magavana wa Nairobi kwa kwamba nilikuwa nasoma nielewe kaunti hii inafanya kazi kivipi, ili niweze angalau katika tamu yangu ya pili niweze sasa kuleta zile huduma ambazo nilikuwa nimewaahidi. Kwa hivyo labda wewe mbinu yako ni gani, mikakati ambayo umeweka kuhakikisha kwamba angalau katika ile miaka 5 ya kwanza utaweza kutekeleza wajibu yote ambao umeweza kutaja, biashara, teknolojia, vile vile na kuangalia masuala ya afya?
So number one, nataka kupeana practical solutions, solutions ambazo I can deliver.
Naam.
Sitaambia watu wa Nairobi nitaanza kupeana flying cars in the next 5 years. Hiyo infrastructure iko. Lakini tutaelekea huko. Kitu ya kwanza ni practical solutions. Tujenge barabara, that's practical. Tukate license by 50%, that's practical and we can do it. We have the mandate to do it. Kupeana low interest rates kwa biashara, hiyo ni kitu practical. We just set funds, tupeane watu, tukam na ratiba ya kupeana hizi loans. So hizi ni vitu practical. So mtu aset agenda yake ile inatosheleza hizo miaka 5, zile vitu unaweza fanya. Ukimaliza unaweza sema hii ndio kazi nimefanya, lakini hapa ndio nilikuwa naelekea, nipatie ni miaka zingine 5 niwapeleke huko, au ule mtu mwingine ataingia, naomba aendeleze zile miradi niko nazo. Usije ukaanzisha mradi kubwa ambayo huwezi maliza kwa hizo mandate tumepewa miaka 5.
Naam.
Ukisign contract ya kazi kama UNEP ama wapi na kuanga miaka 5, unafanya kazi kulingana na vile umepewa hiyo contract. So watu wa set manifesto ambazo ziko achievable, manifesto ambazo ziko practical, solutions ambazo Wakenya zinaweza saidia Wakenya kwa hizo miaka 5 ambayo amepewa mandate.
Naam. Je, umechagua naibu wa gavana ambayo labda unatumai kufanya kazi naye na atakuwa ni mtu aina gani? Yaani kwa akili yako umepanga ni nani ambao unaweza kufanya naye kazi?
Well, tuko kwa vetting process sahi.
Naam.
Tuko na few candidates ambao tunaongea nao. So tunaangalia ule mtu ambaye ata align na zile value zetu, zile vile tuna ile manifesto tuko nayo, kama ni mtu anakubaliana nayo.
Na tunatafuta mtu ambaye atatupatia hiyo push ya kuuza sera zetu za hii manifesto tuko nayo kwa watu.
Naam.
So hizi tunaangalia vitu kadhaa hapa na pale, na kile naangalia, tunaangalia pande zote, tunaangalia madamu wa kike, which is a preferable candidate for me.
Kwa nini?
Nataka wanawake pia wakuwe represented kwa nini, kwa serikali yangu.
Naam.
Wakuwe na say. Yeah,
Kwa serikali yako unakadiria kwamba kutakuwa na asilimia ngapi ya wanawake endapo utaweza kuchaguliwa kama gavana wa Nairobi?
Ah, tutaenda 50-50. Yeah, nataka wanawake wakuwe na say, sio tu women rep peke yake, kwani nani else? Hiyo wakati wa wanawake kuwa tu women rep I think imeisha. And by the way, kwa hii dunia yote mzima, women are actually better managers than men.
Kweli?
So tukiwaweka pale watatusaidia kutimiza meetings zinaanza on time, watu hawaibi pesa, hizo mavitu like nataka kuintegrate wanawake kwa hii administration yangu ndio tukue all inclusive. Yeah.
Kwa hivyo serikali yako itahakikisha kwamba wanawake wanakuwa na nafasi sawa na wanaume.
That's correct.
Kuna jambo moja ambalo limekuwa tata na kila mwanasiasa ukiweza kuzungumza naye ataweza kutajia swala hili, swala la ajira na pato kwa vijana, hususan wale ambao wamemaliza shule na hawana makazi. Sijui kama wazo lako kuhusiana na swala hili ni lipi? Maanake tuambiane ukweli kwamba kazi hakuna. Kila mwanasiasa akisimama na aseme kwamba nitawapatia kazi, haya makazi yanatoka wapi?
Well, the reason is wanasema watapatia vijana kazi, lakini hawasemi watapatia kazi kivipi.
Naam.
So mimi ile agenda niko nayo ya kwanza ambayo iko kwa forefront ya administration yangu, number one ni kusaidia Nairobi kuwe business friendly.
Naam.
Tukikuwa business friendly tunakuwa na wanabiashara, mabiashara nyingi, na tukiwa na biashara watu wanapata kazi. So hiyo ni one of the ways tutasolve your problem. The problem is mi nimeona nikaa hapa county of Nairobi kama ujulikani utapigwa hapa Nairobi kibiashara. So tukieliminate all forms of harassment, mtu anaanza kabiashara kidogo hivi, anapigwa pigwa hapa, huwezi kaa hapa, umefanya nini, wanaharibu stock za wamama, wanaweka kwa hizo magari za kanjo. Tutaacha hizo. Mtu kama anajitafutia riziki tumsupport. So hizo business loans na propose hizo pia zitasaidia ku drive kazi. Umeanza kabiashara kako kameinuka, unachora mtu job. Kitu ingine ni nataka kuform, kwa sababu nataka kuweka Nairobi kuwa smart city, nataka kuintegrate IT solutions. So nitakuwa na introduce competitions, nasema okay, mtu achore model ama solution ambayo inaweza work hapa Nairobi na akuja present, ule mshindi atapewa prize money fulani. Kama ni solution, kama ni problem ya congestion utuambie vile. So na include wakazi wa Nairobi ama wa Kenya kusuluhisha tabu za Nairobi.
Naam.
Kama ni service delivery, chora model ambayo is very efficient, cost effective, itasaidia county kusave pesa, tutalipa the winner of that nini namba hiyo pesa fulani. So I mean incorporating the entrepreneurial spirit. Meanwhile hizo solutions zinasolviwa na community yetu hapa Nairobi. So hizo ndio vitu I can do kama governor kusaidia na mambo ya kazi.
Naam.
I facilitate trade, it's not trade, but I facilitate business friendly atmosphere. Makampuni ziache kufungwa, ila tukuwe na makampuni mengi zikifungua biashara hapa Nairobi. Hata kama ni kupatiana tax subsidy, tupeane. That's why I want to cut licenses by 50%. Ndio mtu anaona, hey, pale Nairobi kuanza biashara sio ngumu, acha niende nikaanzishe kakitu, wachore watu, vijana wapate kazi. Yeah.
Na unahisi katika mpango wako wote kufanya Nairobi iwe smart city, kuweza Weka pia teknolojia pale ndani, yote huu utaweza na ile bajeti ya Nairobi, na labda kwa muda gani pale ambapo
Pesa iko. Pesa iko.
Matumizi ndo mabaya.
Ah, pesa iko. The biggest lie tumepatia Wakenya ni hakunanga pesa. Lakini hiyo lie wanatupatia ndio pesa iweko wapi?
Kwa mfuko.
Yeah, pesa iko. Wakati waliweka two systems of government, umeona vile hizo makaunti zingine zimeinuka, umeona wakifanya miradi ambazo zikuwa zinafanywa na central government, si ni the same same amount of money? So pesa ipo, just vile matumizi ya pesa inatumika ndio tofauti. So mimi nimeset agenda, nataka hiyo pesa tuitumie in a way. Number one, oh, by the way, NMS vile ilichukua some of the nini za Nairobi, si wamedeliver some of the services tulikuwa naambiwa hakuna pesa?
Naam.
Na sijaielewa kwa nini Nairobi County haiwezi lipa watu on time. Si pesa. Anyway, acha ni si hizi ndio vitu zinafanya watu wana lose morale. Hujalipwa miezi 3. Why a county kubwa kama Nairobi iwezi lipa watu wafanya kazi on time? So when we change vitu kama hizo, tuna change culture. When we do a culture shift, vitu zitaendelea, na vitu zikiendelea, mariziki zita nini, zitapanda.
Ugonjwa sugu, tukimalizia malizia, ugonjwa sugu zaidi katika nchi yetu ya Kenya ni ugonjwa wa ufisadi. Unapanga kupambana vipi na swala hili la ufisadi?
So ufisadi, tuache kwenda circus, tuanze kucheza sarakasi. Ule mtu, unajua the way law iko ina, is very hard kufanya ufisadi. The way hizi malaw za tenda zimeandikwa, zikifuatwa tu, kutakuwa na ufisadi. Lakini the people have figured a way ya kuenda around it. Tukifuata sheria, ufisadi utapungua, na mtu akishtakiwa DCI, sijui nani, umepewa hizo evidence, tengeneza kesi strong, mtu ashikwe, awekwe ndani. Itasaidia pia wale wengine wakiona huyu jamaa aliingia ndani, ebu sitaki kushika mali ya umma. Kuna nchi huwezi shika mali ya umma kwa sababu utafuatwa to the last cent. Hata ndururu ukimisappropriate na uwezi explain, naambiwa okay, sasa utapigwa fine four times ya ile pesa ulikula. So mtu anasema mi sitaki shida na serikali, lakini hapa Kenya is the opposite, serikali ndio inaenda kutajirikia. So we need to follow the law and fight these people. Tuache kucheza sarakasi.
Naam.
DCI ambayo wako nini ama anti-corruption wakienda kotini waache kutengeneza kesi ambazo jaji akiangalia inakuwa dismissed on a technicality, cause wanafanya hiyo maksudi, na wakifanya hivyo au pia wakuwe held accountable. So issue of accountability inafaa ingie ndani, kwa sababu without accountability hizi mambo zote haziwezi fanyika.
Naam. Shukran sana kwa kuweza kupata wasaa kuungana nasi asubuhi ya leo. Mtazamaji, anafahamika kama Kenneth Nyamwamu Kinara ambaye ni mgombea kiti cha ugavana hapa katika kaunti 047, akiweza kuzungumzia masuala mengi tu kuhusiana na azma yake ya kisiasa katika kaunti hii ya Nairobi. Labda kabla hatujamaliza, maanake naambiwa nimeongezewa kama dakika 2 tu. Ni nini ambacho kinakuset apart kwa wale wagombea wengine? Maanake kwa sasa wako saba ambao wamejitokeza kutaka wadhifa huu. Labda ni kipi ambacho unahisi kwamba wewe una uzito nao zaidi kuweza kuwapiku wale wapinzani wako?
Kitu ya kwanza, mimi sina issues yoyote in terms of corruption.
Naam.
Nilisikia mi ni mweupe kama pamba ikifika kwa corruption. Sijai kula kitu ya mtu. I have never taken anybody's cent in my life. I have never taken what is never mine and I don't intend. I am comfortable mahali niko. Siko tajiri vile, lakini I'm not looking kukua past mahali niko.
Naam.
That's number one. Number two, I have ile unaona Sonko aliingia pale ndani, alipendwa na watu sana kwa sababu alikuwa anajua lugha ya mtu mdogo, lakini the skill set ya ku run county hakuwa nayo vizuri.
Naam.
That's why wali intervene. Mimi I have the skill set. I understand Nairobi vile iko.
Nimeongea na huu mtu mdogo, nimeambiwa zile shida ambayo nikiingia ofisi zile nitatackle from day one. Ni kule places nimeenda, nasema asanti sana kwa kukuja hapa, we ndio gavana mgombeaji wa kwanza amekuja katika hizi space zetu. Watu wengine huwa tunaona kwa roadshow tu, tunaona kwa billboard tu. So apart from kuelewa shida, nimetembea kwa mtu mdogo na pia niko na the technical know-how na pia najua pia kuwa na kiongozi lazima ujue kuongea na watu.
Naam.
So my approach itakuwa a collaborative approach. Nataka kuongea na my MCAs tujue, hey, kama support kitu yangu, mbona isupport nini, tunaweza fanya tuendeleze Nairobi mbele. So me I want to be kuweka Nairobi first before hizi mazoeano, tuone vile tutaendeleza hii nchi.
Kama mkazi wa Nairobi, unahisi kwamba tuko pahali pazuri miaka 10 baada ya ugatuzi, ama unahisi kwamba tuko pabaya kushinda vile ambavyo tulianza?
Hey, mahali tumetoka ndio mbali. Yeah, mahali tumetoka ukiangalia Nairobi in the 90s ama the eight, well, the 80s it was okay and then 90s hapo ndio mambo iliharibika.
Naam.
So tumejaribu lakini we can do way better than what you are doing now. And that's where I come in. Mimi siendi kuharibu. Zile vitu zimefanya vizuri nitaziendeleza.
Naam.
Zile vitu ambazo zikufanya vizuri ndio tutarekebisha ama tutastopisha. So nataka kukuwe na continuity na zile vitu zimefanya, especially NMS wamefanya kazi mzuri. So tukiingia pale tutaendeleza kazi ya zile vitu zimefanya vizuri, hatutastopisha kwa sababu ilifanya na mtu fulani, hiyo tunaendelesha, na zile ambazo hawakufikia tutaanza kuzitackle from day one.
Shukran sana, tukutakia kila laheri katika safari yako endapo utaweza kupata wadhifa huu wa ugavana. Tunaomba tukikuitisha interview uje vile vile ulivyokuja leo, ili tuweze kuzungumza kuhusu miradi na kusonga mbele kwa kaunti hii ya kaunti ya Nairobi. Shukran sana mtazamaji kwa kuweza kuungana nasi tangu saa 12:30 hadi sasa hivi imebakia dakika moja tu iweze kutimia za saa 3 za asubuhi. Kuna wengi ambao wameweza kunitumia jumbe na rafa katika mitandao ya kijamii wanasema, oh, mjadala kazi uliukatiza haraka sana. Basi usiwe na wasiwasi, wiki ijayo, Ijumaa ijayo tutahakikisha kwamba hii tunaichukulia part 2 ili tuweze kujadili na kuzungumza mengi zaidi, ili angalau kukufunza wewe nyumbani na kukutoa wewe zile taka za mashikio. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mwelekezi wangu, watayarishi wa vipindi, wapiga picha, fundi wa mitambo, tunasema shukran sana. Na kwa wale wenzangu Mama Maliwaza, vile vile Kamche Menza na Rashid Mwamkondo, tunakutakia wikendi njema, na kama kawaida mweke Mungu mbele alafu tabarikiwa. Shukran.